Kuna taarifa za kuondoka kwa kocha Miloud Hamdi na kumekuwa na tetesi tofauti tofauti za baadhi ya makocha wakihusishwa na Dar es Salaam Young Africans. Jana niliona tetesi fulani za Florent Ibenge kwamba imefika mwisho, hawezi kujiunga naye tena. Nimeona Rhulani Mokwena naye akiwekwa hapo, lakini mimi sitaki kudili sana na huko. Kama akiondoka kocha Miloud Hamdi kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu, unadhani kuna kitu chochote ambacho Yanga wanaweza kumdai ama mashabiki wa soka ama mpira wenyewe? Kuna ile kocha anaondoka.
Wetu wa nchi hii ni rahisi kupata matokeo mazuri. Na ndio maana kwenye hizi timu hakuna kocha ambaye amewahi kufukuzwa akiwa amepoteza michezo minne mitano kwa msimu mmoja. Sana sana atapoteza michezo miwili au mitatu. Yaani hiyo mitatu ndio michezo mingi zaidi. Hata hiyo Simba mbovu zaidi kuwahi kutokea kwenye hii miaka 6 hivi karibuni, kwa maana Simba ya msimu uliopita haikupoteza michezo mitano ndani ya msimu. Ilipoteza mechi mbili dhidi ya Yanga na mechi moja dhidi ya Tanzania Prison pale Morogoro. Michezo mitatu, ila tu kilichowafanya wao waonekane wabovu zaidi ni kwa sababu Yanga alikuwa bora zaidi kuliko yeye, kuliko Simba. Lakini pia mwishoni mwa msimu tayari alimaliza msimu nafasi ya tatu kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, na sio kwa tofauti ya alama baina yake na Azam FC. Kwa hiyo ukiwa kocha wa Simba au Yanga, kupata matokeo ya ushindi kwa 100% kwa maana ya kushinda mechi zako kwa alama 3-3 kwenye michezo 7-8 ni jambo la kawaida ambalo linaweza kumkuta kocha yoyote ambaye anafundisha Simba na Yanga.
Naam.
Wala mimi kwangu sio swala linaloweza kunishangaza hata mara moja. Na ukitazama huyu kocha Hamdi Miloud tangu amekuja ameifundisha Yanga kwenye michezo 13. Sio? Na kwenye michezo 13 amepata sare kwenye mchezo mmoja dhidi ya JKT. Na by the way, mchezo mmoja dhidi ya JKT ambao alipata sare ni kwamba alikuwa ameshatambulishwa lakini hakusimama kwenye touchline kama head coach. Ila alikuwa tu jukwaani kwa sababu alitangazwa siku moja kuelekea mchezo dhidi ya KMC, lakini kuelekea pia kwenye mchezo dhidi ya JKT ambao ndo mchezo ulifuata hakuwa pia amekamilisha nini? Taratibu zote zile. Maana yake ilibidi pia akae bench, akae nje. Halafu timu ikawa chini ya Hamdi Miloud, chini ya kocha wao msaidizi ambaye wakati ule alikuwa ni Molin, ndo alisimamia timu. Lakini hakuna mechi ambayo amepoteza. Kwa hiyo kama utahesabu tangu siku ametangazwa kuwa kocha wa Yanga mpaka sasa, mechi zake zote kapata matokeo kwa 100%. Ni mchezo mmoja dhidi ya JKT ambao ametoka sare, ambao pia hakuwepo kwenye touchline pale. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekuwa na matokeo mazuri sana ambayo nilitegemea kuona akiwa nayo akiwa kwenye timu kama Young Africans. Yanga yenye Duke Abuya, yenye Prince Dube, yenye Stephane Aziz Ki, yenye Pacome Zouzoua, kushinda michezo 13, hata kama hiyo timu utampa Juma Mgunda, ana uwezo wa kushinda michezo 13. Hata kama utampa Mecky Maxime, ana uwezo wa kushinda michezo 13.
Sawa. Swali langu la msingi lilikuwa ni mwalimu kama akiondoka sasa, kuna kitu chochote ambacho
Hakuna kitakachopungua. Yaani Yanga itabaki vile vile tu.
kwa upande wake yeye
Kwake yeye kama kocha credit itaongezeka. Lakini kwa Yanga hakuna kitakachopungua.
amefanya vile ambavyo
Ukiwa Yanga unatakiwa kufanya. Lakini pia unapata mazingira rahisi ya kufanya kile ambacho mashabiki wanataka.
sawa.
Lakini yeye sasa pale akitoka Yanga kuna value inaongezeka kwake kama mwalimu.